Niweke mchango wangu kwanza kwa Simba Sports. Mchango wangu wa kwanza kwa Habibu Kyombo.
Kyombo naam.
Yep, amepitia criticism kubwa, watu wakimuona kama mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye kwangu mimi moja kati ya wachezaji wa ndani ambao wana uwezo kwa sasa.
Lakini unatoa Muhiru unaingiza Kyombo, si yale yale.
Hakuna yale yale. Yale yale katika engo gani? Kwa sababu Mhelu ni mtu ambaye anacheza wide na huyu amekuja kama first striker na ndio eneo ambalo analicheza. Kwa hiyo hakuna yale yale, ni kwamba umemtoa mtu ambaye alikuwa anaweza kucheza kama wide, unamleta mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya eneo ambalo Kagere anacheza, Boko anacheza, Mugalu anacheza. Tunahitaji mtu wa aina yake kwenda kucheza pale. Lakini criticism kwake ni kwamba ni mchezaji wa kawaida. How mchezaji wa kawaida? Yaani mchezaji ambaye amekuwa eyed na Mamelodi Sundowns kama alivyokuwa kwa Luis Miquissone, alafu akaenda akapewa huo mkataba ambao unasemekana hauingii PSL, lakini that's what happened to Miquissone, akawa anatolewa tolewa kwa mkopo. Mchezaji ambaye amesave kwenye timu zetu za taifa za wadogo mpaka amekwenda ya wakubwa, akapata injury, akafanyiwa surgery, amepona, amerudi, anaonyesha na uwezo. Kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji washambuliaji wa ndani ambao wanaweza kusaidia. Lakini ukija anasema Victor Akpan sasa ndo anaitwa.
Victor hapa.
Shida yetu kubwa sisi moja tu, ligi yetu haijaseti standard, lakini vilabu pia havijaseti standards, si ndio? Ndio maana kwenye ligi tunamkubali kila mtu, sawa, lakini pia kwenye vilabu vyetu tunakubali kila mtu kwa sababu hakuna standards kwamba bana, this is Young Africa, this is Simba, this is Azam. Mchezaji wa kucheza kilabu hiki anafaa kuwa hivi hivi hivi, wa ndani, wa nje anafaa kuwa hivi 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 hivi. Kwa sababu kwa nini tunaleta watu wa nje? Kwa sababu kuna maeneo ambayo tunadhani tukiwa na wachezaji wetu wa ndani tu peke yake watashindwa kutuvusha hapo. Tunahitaji msaada wa wachezaji wa nje kutuvusha. Sasa unapokaa unaposajili mchezaji wa nje unajiuliza, mimi Simba kwa mfano nimeishia quarter finals mara tatu, nikifika pale kuna sehemu nashindwa kutoka kwenda sehemu ya juu. Kwa hiyo namhitaji mtu ambaye anaweza kunipush kutoka hapa kwenda juu. Huyo mtu anabidi kuwa na kitu cha ziada kama alivyokuwa anazungumza maestro, ili ukimrate na nusu fainali anaweza akakupa hicho kitu. Sasa tumewahi kujiuliza, ukimuona namna ambavyo Victor Akpan anacheza, inawezekana kwamba ni mchezaji wa kukufikisha nusu fainali ya Champions League, ni mchezaji wa kukufikisha nusu fainali ya Confederations Cup. Kama ukiona ni hivyo, unaweza ukasema kwamba ni aina ya mchezaji huyo, lakini ni mchezaji ambaye type ya mtu aliondoka hapa akaenda South Africa kwa Simba, Mgana Kotei,
James Kotei.
James Kotei.
na yeye tofauti yao ni nini?
Kotei bwana alienda Kaizer Chiefs baya kucheza mechi hata moja ujue.
Kuingia kiwanjani hakuingia, aliishia mazoezini na Churena.
Mazoezini tu akatoka hapo akaenda zake Belarus.
Na Churena. Sawa, alafu tunasema he was the best holding midfielder in this country, lakini alipokwenda kwenye level hiyo akaisha.
No, Kotei alikuwa ni holding au defensive?
Holding.
Manake
Let's say, whatever the case,
Whatever the case, whatever the case,
I think
holding.
the area aliyokuwa anacheza, whatever the case,
he was a defensive midfielder, sio holding.
Sema, yeah, of course, yeah.
sawa, lakini what happened to him ndio hicho nachokisema, ndio hivi hivi.
Na anachokisema Jemedari, unajua ligi yetu hapa kwa kawaida, hasa kama umefanya utafiti kwa wachezaji ambao huwa wanakuja hapa kwa mara yao ya kwanza, ligi yetu huwa haiwasaidii kwenye kuretain viwango vyao, na ndio maana wachezaji wengi huwa wanakuja hapa national team player, lakini akikaa hapa mwaka au miaka miwili, wakishamwasesi kule wanaona bwana kuna kitu ulikuja nacho Tanzania pale afu kikapungua. Unakumbuka nafikiri ya mshikaji wetu George Blackberry Odhiambo kaja hapa ni MVP, yani kafyagia tuzo zote kule Kenya, alafu akapita kidogo Denmark, akaenda pale akakaa miezi 6 sijui 7 8 ile, akaja hapa akamkuta Jemedari Saidi Chamazi pale.
Sasa huyo na story nyingine, huyo story yake.
Bwana, wakati tunaendelea.